CBC hatuipingi, tunaiunga, lakini kwa upande mmoja au mwingine imeathiri masomo ya kidini, imeathiri CRE, imeathiri IRE, imeathiri HRE. Tutakuwa na madaktari, tutakuwa na mainjinia, lakini hawatakuwa na maadili. Watakuwa marubani, lakini watakuwa hawamjui Mwenyezi Mungu. Tuipatie nafasi, especially wakati wa holidays, wapate kumjua Mungu wao ni nani. Mheshimiwa Rais, nyuma yetu tuna maustadha akina mama, wao wana akili, wana mchango mkubwa kwa jamii. Kama ulivyotuita sisi mashekhe, tunakuomba wakumbuke na wao maustadha, uwaalike vile vile kama ulivyotualika, kwa sababu tunadaiwa kama mashekhe na waliambiwa kuwa hii ni function ya maimam. Tunawaombea na wao wapate nafasi ya kutembelea Ikulu. Mwisho, Mheshimiwa Rais, hawa viongozi wa kidini wana mchango mkubwa kwa hili taifa na kwa jamii. Kuna wale ambao kwamba toka wazaliwe wanaongoza maombi wakielekea Mecca, lakini hawajawahi kutembea katika mji wa Makka. Na kuomba Mheshimiwa Rais kwa heshima na taadhima, kwa kila kaunti ukichukua mmoja wawili uwasimamie safari ya Umra, hatutakusahau kama viongozi wa kidini. Ama kuhusu uongozi na changamoto nayopitia, nitamaliza na kisa kifupi. Kuna siku mwalimu alikuwa na mwanafunzi. Mwalimu akataka kumfahamisha mwanafunzi, huwezi ridhisha watu wote, lazima kuna wengine wapinzani. Akamwambia, njoo mwanafunzi wangu. Akamchukua punda wake, twende. Wanatembea wote, wanatembea na punda anatembea. Watu pembeni wakasema, hawa mbona hawatumii akili, wako na punda, badala wapande wote wasichoke, wanatembea. Mwalimu akamwambia mwanafunzi, umesikia? Haya, tupande punda. Wakapanda punda, wanaenda. Watu wengine wakasema, hawa watu hawana huruma, wanamuumiza huyu punda. Umesikia? Mwanafunzi akasema, nimesikia, lakini mimi ni mwanafunzi, wacha nishuke, wewe ustadhi wangu bakia juu. Mwanafunzi anatembea, wakifika mbele, huyu mtu mzima haezi hurumia mtoto mdogo. Haya, wacha mimi nishuke, panda wewe. Amepanda mwanafunzi, wakifika mbele, salala, watoto hawahurumii watu wazima. Akaja akamwambia, huwezi ridhisha watu wote. Mheshimiwa Rais, kwa serikali yako tumeona maendeleo. Mwenye macho haambiwi tizama. Hii vita unapigwa, hawatoacha kukupiga, lakini tumeona maendeleo yako, na hatusemi two term, tunasema long term.
Jazakallah.